Madola TV.
Bana, leo Madola TV tuko Tabata Chama kwa Pasta Katembo, mahali ambapo linafanyika tamasha la Choir Festival. Tamasha hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Gazuko JR Gazuko Junior, na nimekutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili Tunukia Mwakalesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, kuna yule ambaye anamtazama Tunukia kwa mara ya kwanza kabisa, angependa kujua historia fupi ya Tunukia, vile ameanza uimbaji mpaka hapa alipofikia.
Uimbaji nimeanza muda mrefu kidogo, toka nikiwa mdogo nilikuwa naimba Sunday school na kwaya mbalimbali, lakini huduma kama huduma binafsi, niseme uimbaji binafsi nimeanza 2017. Nilikuwa naimba lakini niseme tu sikubahatika kutoka, yani kutoa nyimbo zangu ambazo nilikuwa naimba, lakini nilikuwa naimba kama mwimbaji binafsi na nilifanikiwa pia kurekodi rasmi kama rasmi, na nimefanikiwa kutoa pia na wimbo wangu ambao unapatikana hata media. Nimeanza mwaka huu 2020. Yeah.
Kama tunavyojua kitu chochote chenye kumpa Mungu utukufu huwa kikosi changamoto ndani yake. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo mpaka kufika hapa ulipofika leo?
Changamoto ni nyingi kwa kweli, kama mwimbaji ambao unajitegemea mwenyewe, yani hauna mtu ambaye anasupport kazi zako. Yani changamoto ni nyingi, gharama mbalimbali zinahitajika kwenda studio hivyo. Changamoto ni nyingi kwa kweli, kukatishwa tamaa, wakati mwingine unaimba unaona kabisa sidhani kama naimba napatia kama wengine wanavyoimba, lakini kwa sababu Mungu amenipa kitu ndani yangu, yani haikuniletea shida, nikaamua kwa sababu Mungu ameshanipa kitu nifanye, yani nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Yeah.
Umetuambia kati ya changamoto ambazo ulikutana nazo ni kwamba unatoa pesa mfukoni, unakwenda kufanya huduma ukiwa wewe kama wewe. Je, ikitokea management watu wakitaka kukudhamini uko tayari?
Inategemea namna gani tutakubaliana. Makubaliano yakiwa mazuri, I'm okay.
Ni changamoto ipi nzito ambayo ushaikutana nayo ukasema da, kama huduma ndo hivi, bora niache kabisa?
I say, yani ninapoenda studio unakuta yani unaimba yani mpaka unafikia wakati yani umechoka, afu unakuta producer anakuambia yani bado, yani bado, yani bado, rudia tena. Yani najikuta tu yani kama ni huduma ni hivi, yani kama ni kuimba ni kazi hivi, unatamani kama vile uache, lakini hapana, nikafikiria kwamba yani kwa sababu Mungu ameniita kwa ajili ya uimbaji, nitatumika yani kwa njia yoyote katika magumu yote ambayo nitakutana nayo, nina imani kuna mahali Mungu ananipeleka.
Inasemekana lakini waimbaji wa kike huwa hampendani kabisa, huwa hampewi ushirikiano. Hili lina ukweli gani ndani yake?
Hapana, kwa mimi sijaliona, kwa sababu yani nafurahi kwa sababu waimbaji wenzangu wamenipokea, japo ni mchanga sana katika huduma, ndio kwanza ninaanza, lakini waimbaji wenzangu wa kike wamenipokea vizuri, wengine wananisupporti, yani support yao ipo, mimi naiona, sijajua kwa wengine wanazungumziaje hilo.
Nimekuwa nikishuhudia kila sehemu ambapo utaenda utaperform nyimbo zako watu wanazipokea. Unadhani nini siri ya watu kukupokea vizuri?
Ni Mungu tu, unatakiwa uombe pia ukiwa mwimbaji, yani usifanye huduma tu kimazoea kwamba nitaimba watu watafurahi watacheza, lakini kukabidhi huduma yako kwa Mungu pia jambo la msingi pia.
Unadhani Tunukia ana utofauti gani na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili?
Yani hapana, sina utofauti wowote, lakini napenda tu huduma yangu kuikabidhi mikononi mwa Mungu. Yani sidhani kama nina kitu cha tofauti sana na wengine, hapana, ila tu kama mwimbaji unachukua huduma yako ikabidhi mikononi mwa Mungu, ndipo mambo mengine yatasonga, ndipo utafika mbali.
Yupo mtu anakutazama anatamani siku moja afike mahali ulipo ama kuzidi. Ni ushauri gani ambaye unatamani kumpatia mtu huyo?
Labda niseme tu jitihada pia, kama kitu unakipenda na kiko moyoni, yani unatakiwa ufanye kwa bidii. Yani kazi yoyote kama unaipenda na unatamani kufika mbali, kukata tamani mwiko, unatakiwa ufanye kwa bidii, haijalishi changamoto gani utakutana nazo, lakini ni bidii yako, yani namna gani kile kitu kiko ndani na kinatamani kuonekana, yani unatamani kionekane, watu wengine wakione.
Share na watazamaji wa Madola, share na mashabiki wako kile kitu ambacho hakifahamu toka kwako na ujio gani mpya ambao tuko nao mbele yetu.
Mashabiki zangu ama wapenzi wa nyimbo za Injili, natamani kuwaambia kwamba ninajiandaa kwa ajili ya shooting ya video wimbo wangu wa Salama ambao kwa sasa unapatikana YouTube, lakini kwa audio. Najiandaa kwa ajili ya video. Kwa hiyo naombeni support yenu. Yani nahitaji support kwa sababu bado ni mdogo, nahitaji yani kufika mbali.
Labda mtu akitaka kukupata kwa mialiko mbalimbali, unapatikana kwa njia gani?
Kwa namba yangu ya simu labda nitaje then mtanitafuta. Namba yangu ni 0784 128 909. Namba yangu ni 0784 128 909.
Okay, ulikuwa nami Kisabela Michael na hii ni Madola TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Uko tayari kwa swali la mwisho la ziada?
Okay, uliza kama litakuwa jepesi nitaweza kulijibu.
Okay. 9 mara 8 ngapi?
Eh?
9 mara 8 ngapi? 9 mara 8. Amekimbia Mike.